Anazungumza kwenye Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9, anasema mawazo yangu mimi Mungu na njia zangu zipo juu kuliko mawazo na njia zenu nyinyi wanadamu. Ni sawasawa na mbingu ilivyokuwa juu kuliko nchi, ndivyo mawazo yangu mimi Mungu yalivyo juu na njia zangu kuliko njia na mawazo ya wanadamu. Mungu anazidi kuzungumza na nabii Isaya kwenye Isaya 40 mstari wa 13 na 14, anasema ni nani aliyemwongoza Roho wa Bwana na kumfundisha na kuwa mshauri wake? Ni nani aliyemwongoza Roho wa Mungu na kumfundisha na kuwa mshauri wake? Ikimaanisha mawazo ya Mungu na njia za Mungu zipo juu ya mawazo na njia za kibinadamu. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote yule anaweza kumuongoza au kumshauri Mungu, maana mawazo ya kibinadamu na njia za kibinadamu zipo chini ya mipaka, imefungwa ndani ya mipaka. Mwandika kitabu cha Waebrania anasema kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 34 anasema, maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana, au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Anauliza, ni nani aliyeijua nia, mindset, akili ya Mungu, au ni nani aliyefanikiwa kumshauri Mungu? Tuko sawa sawa? Mtume Paulo anakuja kuandikia kanisa la Wakorintho kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 16, anazungumza mambo ambayo ni siri yaliyofunuliwa kwa wale waliofanyika kuwa ni wenye haki machoni pa Mungu, wale wanaomcha Mungu. Anasema mambo hayo jicho halijawahi kuona, wala sikio halijawahi kusikia, wala hayo mambo hayajawahi kufunuliwa kwenye moyo wa nani? Moyo wa mwanadamu. Lakini Mungu anayafunua kwa wale ambao wamewahesabia kuwa wenye haki. Walio wenye haki ni watu wa namna gani? Ni wale wanaoamini katika jina la nani? La Yesu Kristo kuwa ndiyo mwana wa Mungu. Ndio wamehesabiwa kuwa wenye haki machoni pa Mungu, waliofanyika kuwa ni familia au wana wa Mungu. Kwa hiyo katika Agano la Kale kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, Mungu alikuwa akitaka kujifunua na kuzifunua siri zake, huwa anasema na manabii wake, anasema na watu wake. Ameandika kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili wa Waebrania 1, amesema katika nyakati za baba zetu, Agano la Kale, Mungu alijifunua katika njia na katika namna nyingi, lakini alitumia njia za malaika, alitumia namna mbalimbali. Utukufu wake ulipokuwa unafunuka ilikuwa ni namna ya njia mbalimbali, lakini anasema mstari wa pili, katika nyakati hizi Mungu anajifunua kupitia nani? Kupitia mwana, kupitia Yesu Kristo. Wote ambao walikuwa katika Agano la Kale, Mungu alikuwa anawatokea katika kijiti cha moto kama Musa, katika matetemo na ngurumo na utukufu uliojifunua kwao, katikati yake Mungu alikuwepo. Wakati mwingine ni malaika wa Bwana alikuwa anawatokea, anaongea nao, lakini ilikuwa ni namna na njia ambazo Mungu anatumia kuwasiliana na watu wake. Ila katika zama hizi, Waebrania 1 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu anaongea na sisi na kujifunua kupitia nani? Mwana, kupitia Yesu Kristo ambaye amefanya makao wapi? Ndani yetu. Leo tukitaka kujua yote ambayo yanapaswa kufunuliwa ndani ya mioyo yetu, tunayajua kupitia Yesu Kristo, kupitia Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu. Wakati Agano la Kale manabii wanaandika, ni nani anaweza kayafahamu na kuyajua mawazo ya Mungu? Ni nani anaweza akajua siri zilizofichwa katika moyo wa Mungu?
Paulo anakuja kutuambia yoyote aliyekuwa na Roho wa Mungu, tunayo hayo mawazo ya Mungu. Kila aliyekuwa na Roho wa Mungu anayo hayo mawazo ya Mungu. Ni Roho wa Mungu ndiyo anayetufunulia mawazo ya Mungu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye aliyejazwa Roho wa Mungu ndani yake ana uwezo wa kuyajua. Anaweza akawaza kama Mungu anavyowaza, anaweza akaongea kama Mungu anavyoongea, anaweza akaona na akaenenda kama Mungu asili yake ilivyo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwana Roho wa Kristo yuko wapi? Yuko ndani yetu. Yeye ndio anayetufunulia. Ameandika Paulo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 26 27. Yule anayelia Aba ndani yetu, yani Roho Mtakatifu, anayeugua pasipoweza kutamkika, yeye ndio anayejua mawazo ya Mungu yako vipi. Ndio maana tunapokuwa tunaomba katika lugha za mama zetu, lugha tunazozifahamu, maombi yetu hayana vocabularies, hayana misamiati ya kutosha ya kushawishi ulimwengu wa roho kufanya kwa ajili yetu. Ndio maana Roho wa Mungu anatupa sisi vipawa vya kunena kwa lugha mpya kama sehemu ya zana kutusaidia sisi kuwasiliana, kufanya fellowship na Mungu. Ndio maana ni haki kwa kila muamini kupata vipawa vya Roho Mtakatifu. Mtume Paulo anasema vitamanini vipawa vya nini? Vya Roho Mtakatifu. Ni sehemu ya utendaji na ni sehemu ya kuhusiana na Mungu. Roho wa Mungu anajua namna ambavyo lugha ya Mungu ilivyo. Anajua kutuombea ndani yetu, kuugua zaidi ya limitation na kikomo cha misamiati, vocabularies za lugha za kibinadamu. Ndio maana ni muhimu sana kupata kipawa cha kunena kwa lugha mpya. Ndio maana ni muhimu sana Roho wa Mungu kuugua ndani yako kusikoweza kutamkika. Kwa sababu gani? Biblia inasema yule anayenena kwa lugha mpya, kwa lugha ya rohoni, anazungumza siri za ufalme wa Mungu. Muda mwingine kuna vitu ambavyo tunaviomba tukiwa tunanena hata tujui tunaomba nini, lakini Roho wa Mungu anajua nini ambacho anaugua mbele ya Mungu. Tuko sawa sawa? Kwa yale ambayo ilikuwa ni siri katika Agano la Kale, katika Agano Jipya sio siri tena. Yule Roho Mungu alikuwa akitaka kujifunua, huwa anakuja anamkalia Roho wa Bwana anakuwa juu ya mtumishi fulani, ndio anaona maono, ndio anasikia sauti, anapata maelekezo fulani. Katika agano hili jipya, Roho Mungu hamtembelei tena mtu. Mungu alikuwa anawatembelea katika Agano la Kale. Sasa hivi Mungu hatembelei tena mtu. Mungu anafanya makao na muamini. Yesu akasema, mtakapomwamini amri zangu, Baba yangu atawapenda. Mimi na Baba yangu tutakuja kufanya makao wapi? Ndani yenu. Anasema mtakapofanya makao ndani yenu ni makao ya umilele. Kilichounganishwa na Bwana ni roho moja na Bwana, hakitatenganishwa. Tuko sawa sawa wapendwa? Kwa hiyo zile siri ambazo zimefichwa katika Agano la Kale leo tunazijua na zinafunuliwa katika Agano Jipya, kwa sababu Kristo Yesu amefanya makao wapi? Ndani yetu. Ndiyo Roho wa Kristo anayetufunulia na kutujuza yale yanayoendelea juu ya hatima zetu, juu ya hatima za watu wengine. Anatufunulia na kutupa uhakika na uthabiti juu ya kesho. Hata kama mambo yanakwama kwenye maisha yetu, ni kwa sababu kuna muda tunayatazama mambo na kuyachukulia katika hali ya nini? Katika hali ya kibinadamu. Ndio maana mambo yanakwama. Ingekuwa tunaweza kuona mambo na kuyachukulia katika jicho la Mungu, mambo yasingekuwa magumu hivyo, mambo yasingekuwa mazito, mambo yasingekuwa hayawezekani. Kitu pekee kinachoweza kusababisha sisi tukajiona na tukajiwazia kama Mungu anavyotuwazia ni neno la Mungu pekee. Neno la Mungu ndiyo mawazo ya Mungu. Linapokuwa limefunuliwa neno la Mungu ndani yetu, ni mawazo ya Mungu yanafunuliwa ndani ya muamini. Kwa hiyo neno la Mungu ndio linaweza kusababisha sisi tukayaona mambo na kuyachukulia kama Mungu anavyoyaona na kuyawazia. Nje ya neno la Mungu bado dunia itatushinda, changamoto na mazingira yatatushinda. Natamani jioni ya leo Mtu mmoja abadili mawazo yake, ayatazame mambo kama vile Mungu anavyoyatazama.